Entertainment.
Habari ndio hiyo, ndio hiyo. Chapa balia. Amini weni wangu, chaguo la moyo wangu, nimekupenda peke yako, na ndo chaguo langu. We bebi wangu nibembeleze, we si matani bembeleze, kata miuno nibembeleze, pandisha moli nibembeleze, nipe utamu nibembeleze, kata kidogo nibembeleze. Na kama sura umebarikiwa, ondoa kwa mapozi, ukitembea unasinzia. Weka we dada sai, nyumbani kwetu getini kuna Masai, na ukifika bonyeza kwenye switch, Masai akitoka ulizia dogo babu, ukiwahi kufika utakuta mpaka na chai.
Mabibo Mabwawa Saba.
Kunipa hizi habari kiundani. Sawa, mimi nazichukua hizi na nitazifikisha kule kunakohusika na nitajua nini cha kufanya. Sawa, nitazifikisha kunakohusika na nitajua nini cha kufanya nikiwa mimi mjumbe wa mtaa huu. Mimi ndio mzee mzimba. Sawa.
Haya, mjumbe unaofanya sio vizuri, ubinadamu hauendi hivyo. Ubinadamu hauendi hivyo, jua linakuparama. No, mjumbe sio vizuri, sio binadamu. Na nitakugeuka, siwezi kukubali ukanifanya mambo magumu hayo. Muone sura yake ilivyokuwa na wewe umbea umezoea.
Tena akija nitakataa kabisa. Habari zote sijaziongea.
Umbea umezoea.
Kwanza yule zenye simjui.
Na mwakani huwezi kupita ujumbe wewe. Huwezi kupita ujumbe mwakani, huwezi babaifu.
Hatukupitishi, mimi sichagui, hata kidogo wewe.
No. Mjumbe, mjumbe baba, huwezi.
Nasema hivi, taarifa zinafika kwa wahusika.
Nenda.
Hey. Kura zenu mbili haziwezi kunifanya mimi nikakosa ushindi.
Nenda huko.
Ndio hivyo.
Ah, sema kwa watu wanatakiwa makini, kuna maji GRS huko hatari.
Tutapambana nao, sio na wasiwasi. Kawaida.
Watu wanaenda ya vitu kama hivyo. Poa vipi?
Poa kama kawaida.
Kwanza hii timu vipi? Mbona ingia na timu tu?
Poa, subirini nje dogo zangu.
Eh? Hebu waambie wasubiri nje bwana.
Bwana, mimi kuja kuleta malalamiko kwanza
Umekuja kuleta malalamiko?
kuhusu Razaki.
Ndio.
Razaki bwana anafahamu biashara iende sawa na kila kitu.
Nini?
Anakuja kila siku anakuja kutimua watoto nini, anakuja kupiga piga watoto, biashara iende wala nini.
Ndio.
Ndio maana kuja kuleta malalamiko kuhusu Razaki.
Ndio.
Eh. Tunaona bado tunafuatiliana, afu mimi sielewi yani yule mtu anatafuta nini. Ndio maana nimekuja akasema ni kwa kubwa dawa, kwa sababu nilikujaga hapa kuja kulalamika kuhusu Razaki. Lakini nimeona bado ananiingilia. Ndio nimekuja tena.
Batista. Mimi nilikuwa naona kuna umuhimu wa kumsaidia kwa sababu kama tutashindwa kumsaidia, so biashara yetu itayumba. Sijui unasemaje?
Ah, fresh, wacha ende tutamsaidia.
Na?
Wacha ende tutamsaidia.
Bwana, mimi nataka nionane na Black Mami bwana.
Mosta.
Oe.
Wewe unataja taja tu unajua wewe Black Man unamjua? Acha biashara za kitoto bwana.
Sasa ni muda wa kwenda kushughulikia kero za wananchi. Hivi nianze kwa chozi au nianze kwa Zawadi? La. Pamoja na kwamba ananiita mimi mjumbe Mbeya, lakini sitochoka kushughulika na kero za wananchi. Lakini ngoja nianze kwa Zawadi.
Wananchi bwana, kila siku migogoro tu, basi bwana mjumbe, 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 mjumbe. Sasa hivi mwendo kuwafuata nyumbani tu.
Shikamoo mjumbe.
Marhaba, jambo. Zawadi. Ah, Zawadi nakuja nampita mjumbe hivi.
Si nimekusalimia mjumbe?
Kwa umenisalimia, unachotakiwa kwamba unapokutana na mjumbe Zawadi, unasimama, unamsalimia kwa madaa. Mimi bwana kuna taarifa nimezisikia. Umeelewa?
Taarifa zipi?
Nimesikia kwamba yule Mama Richi, unafahamu Mama Richi na Fatuma. Hili tatizo mimi baada ya kulisikia nikaona hapana, lazima nikufikishie. Nikufikishie nikueleze kwamba wale wenzako wanasema kwamba umebakwa. Sasa umebakwa na lile kundi la machizi.
Mimi nahisi nyinyi kuna vitu mnanitafuta wewe na wananchi wako, sawa? Habari za kunipakazia mimi sipendi, sawa mjumbe? Alafu unaleta maneno mwenyewe, alafu ukija kuulizwa unaruka. Sipendi.
Hapana. Mimi ni mjumbe wa mtaa huu. Kazi yangu kushughulikia kero za wananchi. Hiyo ni kero na ni kero sio ndogo, ni kero hiyo kubwa. Mimi nakwambiaje, wale Mama Richi na Fatuma wamelizungumza. Wewe nenda kalianzishe, mimi niko pamoja nawe. Mimi nataka nishughulikie hii. Nataka nimalize migogoro hii. Sawa? Yaani mimi siwezi kusema eti nikuzunguke wewe mwananchi wangu. Basi kama haina haja kukwambia. Sawa?
Kama we mjumbe ungewaambia hao wasitangaze habari mbaya kuhusu mimi. Wewe ndo unafurahia unakuja kuniletea habari kama hizo.
Nimewasema hapana. Nilikuwa nawakemea lakini wanasema bwana mjumbe yule kabakwa na wale machizi 120. Umeona? Sasa wewe ndio mwamuzi. Kama kweli umebakwa basi ndio washughulikie wale machizi 120. Kama sio kweli nashughulikia wale. Sasa kwa hiyo hiyo ni kazi kwako wewe sasa. Sawa? Ah, unalo hilo nishakutisha nalo, nenda kahangaike nalo hilo. Ah. Mimi ndo mjumbe bwana mzee mzimba. Mjumbe wa mtaa. Mjumbe anayependwa na watu.
Wewe Raya, mbona unapaki gari hapo?
Mama, mimi na safari zangu.
Wewe Raya, wewe, hebu simama basi, unaenda wapi? Kwani siku hizi unajiamulia mwenyewe? Una matatizo gani wewe? Mimi babako nitaenda kumwambia maneno gani? Umetoka na mimi mama yako ujue. Hebu simama Raya, Raya, unisikii? Kwa nini usichukulie maamuzi wewe mwenyewe? Eh? Sasa babako naenda kumwambia nini?
Odi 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 odi.
Karibu. Nani huyo?
Ah. Mjumbe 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 wa mtaa nimefika.
Mjumbe huyo.
Ah, mjumbe nimefika kwako Chozi.
Karibu mjumbe.
Haya, asante sana.
Karibu mjumbe.
Asante bwana. Chozi huyo.
Shikamoo.
Baba vipi hali?
Ah, mtu mzima.
Chozi unang'aa. Sasa kwa ni mbaya mjumbe kumsifia mwananchi wake?
Ah, hebu acha bwana mambo, tuongee mambo mengine bwana.
Eh? Unawaka Chozi.
Unioni siku zote au mbea tu?
Ah, hapana.
Ah, bwana.
Sasa Chozi, mimi leo bwana nimekuja na ujumbe mkubwa kabisa kwako. Ujumbe muhimu.
Unakujaga hivyo hivyo.
Muhimu kabisa.
Unakujaga hivyo hivyo.
Leo nimekuja na ujumbe muhimu kabisa. Hebu njoo tuzungumze.
Bwana unanitoa. Umenikuta ndani nafanya kazi zangu.
Najua hilo.
Tutagombana dakika hii.
Sasa usipige kelele, watu watakuja hata.
Shauri yako. Maana wewe umbea umezoea. Una lolote la maana unaloliongea.
Sasa kwa hiyo mimi nimeona Chozi nije kupa hizi habari kwamba ndugu yako Mosta wanasema kwamba amebaka, habari zimeenea huko. Watu wanasema amebaka.
Master amebaka.
Ndio amesema watu amebaka.
Nani anaisambaza hizi habari?
Hizi taarifa wanaozungumza ni Mama Richi na Fatma.
Hivi Mama Lichi na Fatuma mimi ananitafutia nini? Unakumbuka siku ile mjumbe nilimfuata Mama Hamisi? Unakumbuka eh?
Ndio.
Tuendelee.
Sasa mimi nikaona hizi taarifa ngoja nikufikishie wewe.
Yaani mjumbe, afadhali ulivyonifikishia. Yaani nawafuata huko huko. Yaani nawafuata huko huko.
Ndio. Ni vyema sana.
Ushafahamu? Yaani nawafuata. Watu waongee watakavyoongea, lakini nawafuata.
Ndio.
Nashukuru kwa kuja kunifikishia hizo habari.
Asante sana.
Tena nashukuru yani.
Ndio, na mimi nashukuru.
Naona sasa hivi uko pamoja na mimi.
Wewe wafuate mmoja mmoja, hapo mimi nitakuwa pamoja.
Hivi mjumbe, lakini si umeona watu wanavyotuonea?
Mimi nitakuwa pamoja nawe kwa sababu kweli Mosta yuko ndani anaumwa.
Watu wawali wakashiba mjumbe. Kila siku Mosta, chozi, Mosta, chozi.
Ehe.
Hatuna raha mjumbe, hatuna raha.
Sasa mimi nikwambiaje? Mimi hili niko pamoja na wewe.
Sasa nikwambie kitu mjumbe.
Sawa, eh.
Wewe nenda, mimi niache naenda ndani kuvaa na funga mlango.
Ndio. Ndio.
Na wafuata huko huko.
Ndio.
Kama wanataka kutuhamisha wataama wao, kwa sababu wanatujua.
Ndio. Ndio. Leo mambo yamenoga mpaka naenda kubadilisha nguo. Ah! Leo nimefanikiwa. Mambo nimeyatengeneza vizuri. Kesi sasa hivi itakuja. Ah, mpaka nabadilika sauti.
Nilizee sijui ilipo. Maana ilizee nalo mbele limekuja kuniharibia kila kitu. Sasa ngoja niingie ndani, naenda huko. Atajuta kwa nini alikuja kuniambia.
Mimi sinichi. Tena unamuelewa huyu?
Mind kitambo.
Baridi kama
Hebu mwambie Na mind kitambo huyu.
Baridi. Baridi mkono basi, mbona kama hivyo? Fresh tu.
Halo wewe. Chukua simu yako.
Oh, mbona kama hivyo brother mnazingua nyinyi? Baridi fresh. Sio kama hivyo.
Wewe
Oh, mbona siwezi hapo hawana. Sema poa, tarudia baridi, tarudia. Amsumbui. Oh, amsumbui baridi. Baridi.
Tusikutane. Tusikutane. Wewe sinicha kuna mtu ongea kumbavu. Kute.
Tabakia kwa watoto tu. Usijali.
Halo mume wangu. Nani mwanao wewe kanitupia ufunguo. Kaondoka, sijui hata alikoelekea. Mimi nimeshindwa kumzuia. Sawa mume wangu. Haya baadaye.
Sawa mke wangu. Ndiyo, nimekusikia. Okay.
Razaki, kwani wewe una haraka gani na mimi?
Simu inaita.
Achana nayo.
Kwa hiyo unaogopa kupokea simu mbele yangu sababu utamsikia bwana wako, si ndio?
Bwana gani bwana?
Sababu upokee simu sasa.
Ni baba huyo.
Sasa kwa nini unaogopa kupokea kwa baba yako?
Sio kama naogopa kupokea simu.
La, unajua unanizingua, unajua mshikaji.
Sasa mimi nakuzingua nini kwa sababu baba yangu?
Sasa upokee, si umsikize anataka kuongea nini? La, unajua sikuelewi. Pokea simu.
Hivi Razaki.
Pokea simu.
Huyu ni baba yangu, nimeshakwambia.
Pokea simu.
Sasa nipokee simu ya kazi gani? Si baba yangu nimekwambia huyu.
Sasa kabla yako unaogopa nini sasa?
Mwanzo mgumu, ilo jambo kila mtu anajua, kwangu hukumu na kuimba najua nashindwa kutusua, na jamini siku moja Mungu atanionyesha njia.
Hii kazi mwanangu sio ya kitoto.
Siamini waganga wachawi kunisaidia, au sauti yangu imekuwa kelele masikioni mwao. Kipaji changu nitakuwa juu kuwazidi wao, sauti yangu Imekuwa kelele masikioni mwao, kwa kipaji changu nitakuwa juu kuwazidi wao. Ninakosa gani? Mbona nashindwa kuelewa, au jini kisirani? Mbona bado nachelewa? Ninakosa gani? Mbona nashindwa kuelewa, au jini kisirani? Mbona bado nachelewa?